Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina habibina sanadina shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallam. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya namna mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitakuelezea dalili 5 kwa biashara iliyofungwa. Somo letu la leo nitatoa ufafanuzi wa namna 5 kwa biashara ambayo iliyofungwa. Wewe ambaye ni mfanyabiashara, una duka, una restaurant, una hoteli au biashara yoyote ile, utaijuaje biashara yako kama imefungwa kichawi? Utaijuaje biashara yako kwamba ina muambatano wa kufungwa kwa kichawi? Hizi ni dalili 5 kuu, dalili 5 muhimu ambazo zitakuashiria kwamba wewe biashara yako imefungwa. Sawa? Sababu kuna kipindi ambacho mtu tutakuwa tunahitaji labda kwenda kufanya ramli kwa waganga, kwenda kupiga ramli kwa matabibu wa tiba za asili, ili tuweze kufahamu kwamba je, biashara yangu ipo katika position gani, imefungwa au ni mkono tu anasema, au ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nataka nikufafanulie, wala hutakuwa na sababu ya wewe kwenda kupiga ramli kwa mganga. Hichi ni kipimo tosheleza. Sawa? Kwa dalili hizi 5, kama biashara yako hizi dalili zipo katika biashara yako, basi ufahamu kwamba biashara yako imefungwa kichawi. Dalili ya kwanza kabisa, sawa, dalili ya kwanza ya kufungika biashara kichawi, dalili ya kwanza ni wateja kuja katika biashara yako wakifanya maulizo alafu kisha wanaondoka bila kununua. Hii ni dalili ya kwanza. Wateja wanakuja, wanauliza bidhaa ulizokuwa nazo, bidhaa ambazo unazoziuza, wanauliza kwa uzuri tu, elewa, lakini wanaondoka pasipo kununua. Anakwambia nitarudi, na imetoka hiyo, hawezi kurudi tena. Na kwa siku huenda ukawa unapokea wateja wengi zaidi, hata 20, 50, lakini wote wakawa ni wakuuliza tu, alafu hakuna anayenunua hata mmoja. Wote wanauliza, wanaondoka. Hii ni dalili ya kwanza kwa wewe ambaye biashara yako iliyofungwa. Dalili ya pili ni kutofanya mauzo kabisa, bi maana hakuna anayekuja kuuliza wala huuzi. Sawa, hakuna anayekuja kuuliza sijui akacha kununua. Hapa hufanyi kabisa mauzo, bi maana hakuna mteja wa kuja kuuliza katika hiyo biashara yako. Kila mtu anaipita hiyo biashara anaona kama kinyesi. Kila mtu anaipita hiyo biashara anaona kama labda ni takataka, ni dampo. Yaani mtu anapita kama vile haoni. Huenda labda ukawa una vitu vizuri vya kuvutia kumzidi hata jirani yako, kuzidi hata duka la jirani, ukawa na biashara za kisasa kabisa, una bidhaa za kisasa kabisa ambazo unazoziuza, lakini hakuna mtu anayekuja kununua. Na unafanya jitihada kubwa sana kuitangaza biashara yako, aidha katika social media mbalimbali, ukawa unaitangaza biashara yako, unaipromote katika televisheni, katika radio, lakini biashara yako hiyo hakuna mteja anayekuja hata mmoja kufanya manunuzi ya bidhaa kwa kile unachokiuza. Hii ni dalili ya pili kwa kufungika biashara yako. Dalili ya tatu, ukiuza pesa huioni. Hapa sasa mteja anakuja na ananunua, lakini ukiuza pesa yako huioni. Sio, tumeelewana? Na hili ni lalamiko kubwa sana la watu wengi ambao tunakuwa tukifanya biashara. Hii ni changamoto kubwa, na hichi ndio kipengele ambacho tunachosema ni chuma ulete. Bimaana unaweza kufanya mauzo hata milioni kwa siku, lakini ukija kufanya mahesabu yako, unafanya mahesabu unajikuta kwamba kuna pungufu kubwa sana ya pesa tofauti na jinsi ambavyo ulivyokuwa umeiuza katika siku hiyo. Kwa hiyo ukiona kwamba unafanya biashara lakini pesa yako huioni katika hiyo biashara, basi ufahamu kwamba biashara yako ina mwingiliano wa kifungo cha kichawi. Hii ni dalili yetu ya tatu. Dalili ya nne, biashara yako ina miaka mingi sana lakini haina maendeleo. Biashara yako ina miaka mingi sana lakini haiendelei. Sawa, hii ni dalili ya nne kufahamu kwamba biashara yako imefungwa.
Unafanya mauzo ya muda mrefu sana, unafanya mzunguko wa biashara yako ya miaka mingi sana, lakini haiendelei. Iko pale pale. Sijui tumeelewana? Iko pale pale. Huenda isishuke wala isipande, iko vile vile tu. Na kwa nini isishuke? Kwa sababu unachukua pesa yako mfukoni, unafanya kuiongezea ile biashara. Ndio maana haishuki. Ila ukisema ijiendeshe yenyewe kama yenyewe, kwamba bimana uitegemee ule mzunguko wake, inakufa. Sasa wewe unaipenda hiyo biashara na hauhitaji iweze kufa, unachukua pesa yako unaingiza katika ile biashara, inaendelea, lakini huna maendeleo nayo, yani faida yake hunayo hiyo biashara, hupati faida katika hiyo biashara. Hii ni dalili ya nne ya kufahamu kwamba biashara yako imefungwa kichawi. Dalili ya tano nayo ni ya mwisho, biashara yako inakuwa ina madeni mengi sana. Yaani biashara inakuwa na madeni mbalimbali. Bimaana ukienda kuchukua mzigo wa malkauli, bimaana ukichukua mzigo wa mkopo ukiuingiza katika biashara yako, huna uwezo wa kulipa hilo deni. Huna uwezo wa kutatua madeni yanayodaiwa katika hiyo biashara. Bimaana unaweza ukaenda hata benki ukakopa pesa ukaingiza katika biashara yako, ukaenda kwa mtu akakupa pesa kwa kuazima kukopa, ukaingiza katika biashara yako hiyo, lakini hiyo biashara ikawa imezungukwa na madeni mengi. Kile utakachokiuza unafanya kulipa madeni na madeni hayaishi. Ufahamu kwamba hii dalili ukiwa nayo, ujue kwamba biashara yako ina mwingiliano wa kifungo cha kichawi. Natumai utakuwa umeelewa na utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kwa kutumia darasa letu hili la leo la biashara iliyofungwa kichawi, dalili tano kuu za kufungwa biashara kichawi. Kama utakuwa na maswali, una maoni, basi waweza ukaacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama unahitajia labda tiba za maradhi ya namna mbalimbali, unahitajia dawa za mitishamba, unahitajia visomo vya dua, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukakutana na mie Maalimu Kombo moja kwa moja. Na kama unahitajia namba zangu za simu, basi zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.